Umiliki wa ardhi kwa wazalishaji wadogo nchini Tanzania kiujumla wake kuwa salama kwa kipindi kirefu. Ingawa tumekuwa na sera na sheria ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikiwatambua wazalishaji wadogo, lakini usalama wa umiliki wao umekuwa ukikumbwa na changamoto nyingi sana, na hasa hasa kunapokuwa na mwingiliano baina ya wazalishaji wadogo na wawekezaji. Mara nyingi sana haki za wazalishaji wadogo zinakuwa hatarini, kwa maana mfumo wa kiuchumi uliopo nchini kwetu kwa asilimia kubwa sana unatoa kipaumbele kwa wawekezaji, na nikisema wawekezaji namaanisha hao wenye mitaji mikubwa. Kwa hiyo yanapotokea maslahi ya wawekezaji na wazalishaji wadogo yakigongana, basi haki za wazalishaji wadogo mara nyingi sana zimekuwa zikipokwa. So hali hiyo hiyo ya jumla sasa kwa wanawake wazalishaji wadogo ni mbaya zaidi. Kama ambavyo tunafahamu, japokuwa sera ya sheria sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 pamoja na sheria namba 4 na namba 5, pamoja na kwamba zinatambua umiliki wa ardhi kwa usawa baina ya wanawake na wanaume, lakini kwa kipindi kirefu wanawake kutokana na mila na desturi mbalimbali, haki yao ya kumiliki na kudhibiti ardhi imekuwa ikipokwa kwa kipindi kirefu sana, kwa usalama wao haukuwepo. Na vivyo hivyo hata katika hili toleo jipya la sera ya 2023, pamoja na kwamba tunaambiwa miongoni mwa maboresho yaliyofanywa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanawake sasa wanaweza kurithi ardhi kwa kutumia sheria za kawaida za nchi, kwa maana urithi wao, umiliki wao kupitia urithi hautazingatia tena mila na desturi ambazo zimekuwa kandamizi, lakini bado kuna eneo moja ambalo linaweka mashakani usalama wa umiliki wa ardhi wa wanawake pamoja na wazalishaji wadogo kiujumla, na eneo hilo hasasa ni hili la uwekezaji kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, kwa sababu hata sera ya sasa kwa asilimia kubwa sana inawapa kipaumbele wawekezaji. Ukiangalia kwenye tafsiri kama mwasilishaji mmoja hapo alivyokuwa amewasilisha katika kipengele hicho alichokitambua kama hazina ya ardhi, kwa asilimia kubwa sana ni kwa ajili ya kuwapa kipaumbele wawekezaji, kumaanisha wenye mitaji mikubwa. Lakini kuna swala hilo la kuwezesha uwekezaji hata katika swala la nyumba ili ziweze kuuziwa kwa watu wa kazi yote, au pia sekta binafsi imepewa hiyo access ya kuweza kufanya shule. Kwa hiyo tunaona kwa asilimia kubwa sana jambo ambalo wananchi wazalishaji wadogo wamekuwa wakilipigia kelele huko vijijini kwamba uwekezaji unapora ardhi yao ya matumizi yao, sera hii iliyo toleo hili jipya la sera bado limeipa uwekezaji kipaumbele sana, na swala hilo kwa asilimia kubwa sana linaweka hatarini usalama wa umiliki wa ardhi kwa wanawake wazalishaji wadogo pamoja na tabaka zima la wavuja jasho ambao ndio kundi hilo la wazalishaji wadogo kiujumla. Kitu kikubwa sana ambacho kinahatarisha usalama wa miliki ya ardhi kwa wanawake na wazalishaji wadogo kiujumla ni kuwa na mfumo wa kiuchumi ambao unazingatia sana maslahi ya wachache, hao ambao ni katika jina la uwekezaji, maslahi ya wachache ambao wanapewa access ya kumiliki, kupora na kumiliki maeneo makubwa hayo ya ardhi kwa matumizi ya watu binafsi ama ya makampuni binafsi. Vile vile limezungumzwa swala hapa ambalo lilikuwa likizungumzwa toka kipindi cha nyuma, swala la miliki hiyo ya hatma kuendelea kubaki mikononi mwa mtu mmoja ambaye ni rais, ambaye hata kama tukibadilisha sheria na sera zote kuhakikisha wananchi wa kawaida pamoja na wanawake wanapewa hiyo access ya kumiliki, lakini kama bado ile miliki ya hatma iko mikononi mwa mtu mmoja ambaye anaweza akaamka tu usiku akaamua kwamba natoa eneo fulani kwa kinachoitwa maslahi ya umma ambayo kiuhalisia bado kina utata, bado usalama wa umiliki wa wanawake utaendelea kuwa mashakani. Kwanza mimi ninapozungumzia wanawake mara nyingi sana sipendi kuwazungumzia wanawake kwa ujumla wao, kwa sababu yapo matabaka pia miongoni mwa wanawake. Kwa wanawake, hasa wanawake wa tabaka la chini la wavuja jasho ambao kwa asilimia kubwa ndio wanaunda hilo kundi la wazalishaji wadogo, bado wana safari kubwa sana ya kuendelea kupambana Kuhakikisha tunakuwa na mabadiliko ya kisera na kisheria ambayo yatazingatia maslahi ya wavuja jasho. Sera iliyopo ni kwa asilimia ndogo, ama naweza kusema haiwezi kumnufaisha mzalishaji mdogo kwa namna yoyote ile. Tumeweza kusikia asubuhi kwamba hata msukumo wa sera yenyewe ni msukumo kutoka nje. Sera inafadhiliwa na mashirika ambayo kwa asilimia kubwa sana uelekeo wao ni kuelekea katika hiyo falsafa ya kuifanya ardhi kuwa bidhaa, kuuzwa na kumilikiwa na watu wachache. Kwa sera iliyopo kiuhalisia haiwezi kuwanufaisha. Kwa hiyo bado inahitajika nguvu ya pamoja ya wanawake wa hali ya chini kuunda vyombo vyao, kama ni vyama vya ushirika ama vyombo ambavyo vitawaunganisha ili wawe na nguvu ya pamoja, waendelee kufanya hayo mapambano ya kudai mapinduzi makubwa sana yafanyike katika sekta hiyo nzima ya ardhi, na sio tu sekta ya ardhi, mapinduzi ya mfumo wa kiuchumi, ili tuweze kuwa na mfumo ambao unazingatia maslahi ya walio wengi.